Wauzaji watahitaji kuendelea kuuza. Sawa. Kwa hiyo hiyo ni principle ya kwanza. Principle ya pili ni kwamba tunapoona price inaporudi katika eneo hili la support, inatoa kiashiria kwamba hili eneo ni eneo zuri sana la kufanya maamuzi na wanunuzi au wauzaji wako makini sana katika hili eneo. Sasa nini ambacho kinafuata hapa? Kitu cha kwanza, hutaweza kununua au kuuza mpaka price ifike katika hili eneo. Kwa mfano, huwezi kununua mpaka price reach katika hili eneo, na hauwezi kuendelea kuuza EURUSD mpaka price break hii area na retest, then ndio uweze kuendelea kuuza EURUSD. Sawa. Sasa nini ambacho nakwenda kukiangalia hapa? Kitu ambacho nakwenda kukiangalia ni namna ambavyo time frame yangu ya H4 inaniambia, kwa sababu hii ndio time frame ambayo kwa kiasi kikubwa huwa naitumia kwa ajili ya kufanya intraday, ya kufanya uchambuzi vizuri na kuweza kuhakikisha kwamba napata zile setup ambazo ni nzuri. Kwa hiyo katika time frame ya H4 kitu ambacho nakiona hapa, sellers wameshaporomoka sana kama ambavyo mnaweza kuona guys, wako very weak, hawataweza kucontrol market kwa kiasi kikubwa mpaka huku chini. Pengine unaweza kuwa nafasi kubwa ya sellers wakaishia katika hili eneo, sellers wakaishia katika hili eneo, then wakarudi buyers waka control market. Sasa katika uchambuzi, katika analysis, tutakwenda kuangalia namna ya kuweza ku-identify. Katika analysis tutaenda kuangalia kufanya uchambuzi wa kina kabisa wa namna gani ambavyo unaweza kutafuta perfect setup. Kwa hiyo naamini katika upande wa support and resistance tutakuwa tumeelewana vizuri kwamba lazima kwanza uangalie left, sawa, lakini uhakikishe unaweka sehemu ambayo ni sahihi. Kama unapata changamoto sana ya kuweka maeneo ya support and resistance, kuweka zone zako, basi ni vizuri ukatumia line chart. Sawa, katika upande wa line chart then ukaweza kuona vizuri chart yako. Sawa. Kwa hiyo hatua inayofuata tumetoka kuangalia support and resistance, tutakuja kuangalia hatua inayofuata sasa hivi tuangalia momentum candle, body language, then tutakuja kuangalia rejection na exhaustion candles. Katika upande wa momentum candle tutaangalia hivi vyote kwa pamoja, tutaangalia momentum candle, tutaangalia rejection, tutaangalia exhaustion, alafu baada ya hapo tutafanya analysis ile ambayo inatoa taswira hasa ya kitu gani ambacho market inataka kukifanya. Na tutaangalia zaidi ya pair mbili, Mungu akijalia pair mbili zinatosha. Kwa hiyo tutaangalia vitu ambavyo ni vya muhimu sana ambavyo wengi huwa hawaviangalii na wengi wanapaparuka sana kwenye market. Kwa hiyo tutaangalia hivi vitu kwa umakini zaidi. Momentum candle, kiukweli katika vitu ambavyo ni vya msingi sana, body language ya candle ina nafasi kubwa sana ya kuweza kudetermine ni wapi ambapo price yako inaelekea. Sasa kwenye upande wa momentum candle slash body language ni kwamba nazungumzia katika maeneo yale yote ambayo ni yapo katika support and resistance.
Sawa, nitatoa mifano kadhaa ya momentum candle. Kwanza, momentum candle ni nini? Momentum candle ni aina za candle ambazo zina high volume kwenye market, na high volume kwenye market ni kiasi ambacho kinabeba wingi wa wawekezaji sokoni. Sawa. Kwa tunaposema momentum candle tunamaanisha high volume kwenye market, ambayo kwa tafsiri ya haraka haraka ni kwamba ni candles ambazo zinakuwa na volume kubwa na ndizo candle ambazo zinakuwa zinaonyesha ni jinsi gani ambavyo wawekezaji wamewekeza katika eneo husika. Sasa katika momentum candle mara nyingi utazipata katika maeneo ya support and resistance. Sawa? Na wakati ambapo nilikuwa naanza kufanya analysis na kufanya mazoezi zaidi katika trading, niliweza kugundua kwamba price inapokuwa katika high momentum candle, kwanza candle momentum candle ni candle za aina gani? Zile ni candle kubwa ambazo zinakuwa na high volume kwenye market. Sawa? Tunaweza kusema momentum candle zina tabia ya kufuatana zaidi ya candle tatu mpaka nne wakati mmoja. Sawa? Momentum candle ni candle kama hii ambayo unaiona, hii hapa, hii hapa. Upande wa buying order candle kama hii, hii hapa, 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 hii hapa. Ni zile candle ambazo zinakuwa na high momentum. Hii hapa candle, na ukija kuzipima zaidi tuta candle moja inatembea kwa pair, kwa mfano kama kwa pair kama za GBP unaweza kukuta labda candle moja inatembea labda pips 100, 200 katika time frame ya daily. Kwa hiyo ukipima hii candle vizuri 293 kuanzia kwenye body pips 235. Kwa hiyo unaweza ukaelewa hii time frame ya daily. Once price inapokuwa katika momentum basi huchelewi. Sasa momentum candle mara nyingi zinapatikana katika maeneo ya support, either ni strong support or strong resistance, yale maeneo ambayo yanakuwa yanatazamiwa sana na wawekezaji. Kwa yanapatikana kwenye support, sawa, lakini pia yanapatikana kwenye resistance. Sasa momentum candle mara nyingi huwa zinapatikana, haiwezi kutokea tu momentum candle katika resistance bila viashiria vyovyote, kwamba ikaanza tu yenyewe ikadrop vup, huwa ni mara chache sana na ni vigumu sana kuona kiashiria kama hicho. Viashiria vya momentum candle huwa vinatokea baada ya candle fulani na fulani. Hasa candle ambazo tunazitaja ni exhaustion candle pamoja na rejection candle. Ndiyo candle ambazo zinatangulia kabla ya momentum candle kutokea. Sawa. Na utawezaje kutambua kwamba kutakuwa na movement kubwa? Kitu cha kwanza ambacho naweza kuzungumzia ni rejection. Rejection katika maeneo ya support kwa kiasi kikubwa, sawa. Kunapokuwa na indecision candle. Indecision candle ni candle ambayo mara nyingi huwa mimi napenda kusema ni candle ambayo kunakuwa buyers na sellers wako iko kwenye market. Indecision candle ni candle ambayo buyers na sellers wako iko kwenye market, sawa. Na hapo indecision candle inaweza ikatokea, kwa mfano candle kama hii hapa ni indecision candle, sawa. Mara nyingi mimi huwa naiona indecision candle huwa inapenda kutokea kabla price haija hit kwenye support kabisa, sawa. Kabla price haija hit kwenye support kabisa, kabla price haija hit kwenye support kabisa, huwa indecision candle huwa inapenda kutokea candle kama hii hapa. Na kama nilivyosema mwanzoni, indecision candle ni candle ambayo Sellers na buyers wanakuwa wako iko kwenye market, ila atakayefanikiwa control market kwa wakati huo basi ata control. Kwa mfano indecision candle inapotokea, wengi huwa wanapelekea kuhisi kwamba sellers wameishiwa nguvu kwenye market, na huwa wanapelekea order zao za kubuy. Ghafla price inaweza kuonyesha kuashiria kupanda, then inashuka, alafu inakutoa na stop loss. Sasa mara nyingi mimi nimekuwa nikishauri kwamba usitrade, usiingize order kabla price haijahit kwenye stop, haijafika kwenye eneo la support kabisa, kwa sababu inaweza ikatokea situation kama hii hapa, sawa? Sorry, inaweza ikatokea situation kama hii, inaweza ikatokea situation kama hii hapa, sawa, candle kama hii, na still sellers bado wakawa hajaisha nguvu kwenye market, then price ikarudi, price ikakutoa na wick, lakini still uko kwenye right direction, price ikafanyaje? Ikapush kwenda up. Sasa mara nyingi unapoona indecision candle, jambo la kwanza ambalo unatakiwa ulifahamu kabisa ni kwamba kichwani kwako unatakiwa uelewe kabisa kwamba hapa kama kuna indecision candle na hii indecision candle nimeiona, it means buyers na seller wako iko sawa. Kwa hiyo kama buyer na seller wako iko, basi sellers anaweza kufanikiwa control market, na kama atafanikiwa control market huwa sio kwa kipindi kirefu. Inaweza katokea indecision candle zika control candle moja, ya pili, ya tatu, buyers wanafanyaje? Wana take control market. Lakini wewe unaweza kuona indecision candle kama hii hapa katika eneo hili ambalo nakaribia support, lakini ukashangaa kuona candle nyingine ya sellers ina push, ita push lakini itakuwa haina high momentum, sawa. Na kama itakuwa na high momentum tunasema price inafanya continuation, lakini inafanya continuation katika mazingira gani? Je, ni mazingira ambayo kuna support? Ni mazingira ambayo kuna noise? Obviously maeneo yenye noise sellers huwa hawawezi kufanya continuation kama imetokea indecision candle. Sasa naweza nikawa najaribu kuongea vitu vingi na ukawa unashindwa kipi uanze kukielezea vizuri, kipi uanze kukiweka vizuri na kipi ukipokee vizuri. Lakini jambo la msingi ambalo napenda kusema ni kwamba indecision candle mara nyingi ninapoiona karibia na support, najua ni alarm kwamba price yangu au uelekeo wangu unakaribia kumature. Sawa? Kwamba sasa ni wakati ambao ninaweza nikasema okay, nasubiri, nisubiri nione nini ambacho kitafuata. Naweza kusubiri masaa 4, masaa 5 mpaka price inafika kabisa kabisa kwenye eneo la ambalo nilikuwa nategemea, na then unaona price ina reverse. Sasa nilipokuwa nazungumzia momentum candle, nilikuwa nazungumzia huwezi kuona momentum candle bila kuona viashiria vifuatavyo. Nikataja exhaustion candle, nikataja na rejection candle. Sasa kiashiria kingine ambacho naweza kusema ni hii candle ambayo inaitwa indecision candle. Ni candle ambayo inakuwa iko weak, sawa, inatokea katikati ya movement. Kwa mfano unaweza kuona candle za kupanda zinatokea, alafu unaona inatokea indecision candle kama hii, alafu inatokea sellers, na maana sellers wame take control hapa, wame win, sawa, hapa sellers wame win, wame taken up kidogo, lakini kwa sababu movement ni ya push kwenda up na hakuna noise, noise zilikuwepo, niseme uongo, noise ni hizi, eneo lote ni eneo lenye noise. Unaweza kuona price hapa ika reverse, lakini buyers wakawa very strong, wakaendelea kupush mpaka kwenye eneo hili. So rejection candle ni candle ambazo mara nyingi huwa zinatokea baada ya indecision candle kupita. Lazima utaiona indecision candle unless otherwise huijui na hauna muda mrefu unafanya mazoezi. Lakini guys, wafichi, indecision candle ni candle ambazo zipo na zinaonekana, wengine wana majina yao wanaweza kuziita, lakini kila mtu ana namna ambavyo anaweza kutafsiri. Kwa mwingine anaweza akasema labda ni doji, ni mwingine, lakini mimi ni candle ambayo naifahamu kwa jina la indecision candle. Sawa. So indecision candle huwa zinakuwepo. Ukifuatilia vizuri unaweza ukaona Unaweza kuona hapa imetokea, lakini kwa hali ya haraka haraka unafahamu, nionyeshe vizuri hapa. Decision candle kama hii inatokea hapa eneo kama hili, sawa, na kuna mtu mwingine hapa anaweza kabuy eneo hili, ni vigumu sana ukabuy, sawa. Sio kama tunaona vizuri, kwa sababu support yetu iko katika hili eneo, so it means kwamba hii itakuwa ni trick, na bora uwe makini sana katika hili eneo. Hili eneo ni decision candle, ni kweli inaonyesha kwamba buyers au sellers hawana nguvu kwenye market, na pengine hili ni eneo linaweza kuwa la support, sawa. Sasa always look left guys, left left ndio kila kitu. So kwa hapa mimi ningetakiwa niwe makini sana, na naweza kuwa makini sana kwa sababu I know price lazima ije katika hii level. So kama inakuja katika hii level, nini ambacho natakiwa nikifanye? Sawa, nitasubiria price itouch katika hili eneo, nione movement ya price katika hili eneo. Ikiwa ni strong kama bullish candle kama hii, ni vigumu sana ku buy kwa sababu I know price hiyo ina movement kubwa, unless otherwise huku ilipotoka imetoka sana hivi very flat, hapa inaweza kapanda na candle moja, lakini kama ilitoka na ups and down, market inapata nafasi kubwa ya kupumzika, lazima price ipush up then irudi ku retest then ndio uweze kuingia. So katika eneo kama hili na momentum candle kama hii hapa, ningesubiri price irudi at least retest katika ile eneo ili itengeneze strong support. At least basi pick mbili zinatosha. Eh? Ikijitahidi basi pick ya tatu. Sawa. Lakini tofauti na zaidi ya pick ya tatu, zaidi ya hapo price ina break, kwa sababu sellers wanakuwa wamepata nguvu na wengine wanakuwa na jump katika depth of market. Niliwahi kufundisha kidogo hapo wiki mbili zilizopita, nilikuwa naelezea kwamba namna gani ambavyo buyers na sellers wana jump kwenye maeneo. Unaona kabisa contract zinaingizwa, sellers wanaingia kwenye market wana jump, buyers wanaingia kwenye market wana jump. Kwa hiyo katika haya maeneo unapokuwa na depth of market unaweza kujua contract za buyers na sellers zipi zina nguvu, na haya maeneo ukaepuka. Sawa. So labda tu niseme kwamba maeneo kama haya ili uweze kupata momentum candle, tusitoke nje ya mada, ni kwamba lazima uangalie movement ya price ilipotoka, price ya market ilipotoka. Kwa mfano hii naweza kusema kwamba price ilikuwa na haja kubwa ya ku push up juu zaidi, kwa sababu ukiangalia movement ya price, sellers wamecontrol sana market, sellers wamecontrol sana guys. Unaweza kuona movement hawajafanikiwa mpaka hapo walipokuja katika hili eneo la support, then hapa ndipo wakaweza take up. Lakini pia hata ukiangalia eneo hili bado imefanikiwa control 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 control. Sijui hapa mbele, lakini I know price itapanda kwenda juu lazima, kwa sababu hii namna ya trending ya market, kuna pending order huku za wajamaa nafikiri za kubuy zilikuwa zinawasubiria. Kwa hiyo tutaangalia hapa mbele nione ni kitu gani ambacho kilitokea, ila I know for sure kwamba wajamaa watakuja kupanda hapa. Ngoja tuangalie, ngoja tuone, ngoja tuone, ngoja tuone. Umeona hii slope ya market hii, ngoja tuone, very very slope trend. Buyers akija kuingia hapa utaamini, very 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 slope. Buyers wanaweza kujump kwenye market hapa. Eneo hili ni eneo la kimkakati sana la wanunuzi. Ukiangalia hapa price imeendelea ku drop drop, very weak, hakuna buyers, strong momentum zipo chache, lakini I know kwamba buyers wata push up sana. Tuone Hapa atakuja ku retest somewhere. Yes. Unaweza kuona kwamba the more ambavyo price ina push down katika slope trend, movement ya price inakuja kuwa kubwa sana. Unaweza kuona momentum ya price sio ndogo katika upande wa EURUSD. Kwa hiyo ni uvumilivu na aina ya trading ambayo unaifanya, na kumbuke hii ni time frame ya daily. Kwa hiyo candle moja hapa inamaanisha daily. Kwa hiyo sio siku moja, sio siku mbili. Kupata movement kama hii sio jambo ambalo tu unaweza ukaamka tu ukafanya analysis na ukapata movement kama hii. It take time. Wengine wanachukua wiki, wiki mbili kufuatilia, kuitegemea kuipata hii level. Sawa eh? Wengine wanachukua miezi miwili, miezi mitatu kuipata hii level. Sio jambo ambalo unaweza ukaamka tu asubuhi ukachora zone zako hii level ukaipata. Okay, momentum candle nafikiri mnaweza kuwa mmenielewa. Momentum candle ni zile candle kubwa zenye high volume kwenye market. Na utawezaje kujua momentum candle iko weak? Momentum candle tulisoma kwamba tuna kitu tunaita body language. Body language ni ile namna ya kuweza kuitambua nguvu ya candle ambayo imeform kwenye market kwa kuangalia tu ile structure ya candle ambavyo inakuwa imeform, na unaweza ukajua hii ni candle yenye momentum au okay. Kuna kitu ambacho nataka kuangalia kwa fafanulia lakini sijafanikiwa kukiona. Okay, kitu kingine ambacho najaribu kuangalia nilikuwa nazungumzia ni body language ya momentum candle. Kwa mfano price ikiwa kwenye momentum na ikiwa inakaribia kupunguza nguvu au wawekezaji kama ni wanunuzi wanapunguza nguvu kwenye market, basi kuna mambo ambayo unaweza ukaelewa kwa haraka. Kwa mfano